Masanja Television, we do gospel.
Bwana, mambo vipi?
Shwari, ni aje
Fresh. Mtazamaji angependa kujua labda kwa haraka haraka anazungumza na nani, anahusika na nini zaidi?
bwana? Man WOTA, Man Maji kutoka Combination Sounds Kombinenga, producer wa muziki wa kizazi kipya, mambo mbalimbali, pia matangazo na kitu kama hicho. La niko hapa kusapoti kwa namna moja kipaji cha wasanii wetu wa film Bongo Movie, na hii ni kwa sababu pia vinahusiana na sisi pia, kwa sababu mi kama producer naweza kupata mwaliko wa kugusa kwenye soundtrack zile. Unajua movie haiendi bila soundtrack. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinanihusu moja kwa moja, isikushangaze sana mtu kama mimi kutokea kwenye filamu. Kwanza tunasapotiana, lakini we are one.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Man WOTA ni producer wa muda mrefu sana. Hivi unadhani ni nani aliyegundua kipaji chako kwamba unaweza kuproduce?
Mimi ni producer kweli wa muda mrefu. Kipaji kimegunduliwa na wazazi wangu, kikaendeshwa kwa maana ya kusomeshwa, lakini kikubwa kimekuwa boosted na producer anaitwa Kameta, moja kati ya maproducer wa kongwe sana, lakini huku nikiwa niko kwenye jicho la karibu sana la kumwangalia P-Funk Majani kama ambaye ameni-inspire. Ndio tumempata Man WOTA leo.
Okay, sawa. Man WOTA pia ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anatengeneza beats aina mbalimbali, lakini zikiwemo za gospel, si ndio?
Muziki ambao anatengeneza Man WOTA, kama ulikofahamu, anatengeneza miziki aina mbalimbali, na tayari ni miziki ambayo imeshafanya vitu vikubwa katika jamii. Natengeneza muziki wa kiasili, muziki wa live, yani wenye chembe chembe za live music kama bendi, muziki wa gospel, muziki wa kizazi kipya, yani harakati zozote, chochote ambacho kinahusiana na sounds. Ndio maana studio inaitwa Combination Sounds. Once we talk about sound, tunazungumzia chochote, as long as wewe utanielekeza, hata muziki wa kabila lako ukinielekeza nyie kabila lenu mnachezaje, mnatengeneza, mnatumia instruments gani, basi utapata kile kitu size yako. Ni kama fundi anayeshona anakushonea size yako, au vipi?
Okay. Sawa sawa. Tubezi hapa hapa, labda tuje kwenye swala zima katika tasnia nzima ya muziki wa gospel. Labda ukiwa kama producer unazungumziaje kwa sasa?
Muziki wa gospel sasa hivi ni wa tofauti. Watu sasa hivi wanagundua ukweli katika production tofauti na zamani. Tumeanzia kwenye kwaya, tukaja bendi, solo artist sasa hivi na wenyewe wana mfumo wa kutoa kama single, kama muziki ya kizazi kipya hii. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kikizungumza kwenye muziki wa Injili ni kwamba ukweli umekwishaanza kuonekana. Watu sasa hivi hawapelekwi pelekwi kuanzia kwenye audio, wana ushindani na mpaka video wanagharamia. Na ndio maana tunaona unakuwa kwa kasi, na wale waliokuwa wanaofanya kwa mazoea ama ni kibiashara na kwa mazoea wakiwa kwenye mwamvuli tu wa gospel bila kuzingatia ubora, kwa sababu Mungu wetu pia ni Mungu wa ubora. So tunapiga piga tu vitu ambavyo vinaweza vikashindwa kupenetrate kwa wale ambao tunawatarget kwa sababu ya poor quality. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanakuwa mazuri, ushindani upo na watu wanafanya vitu vizuri kwenye category zote za video na audio.
Okay. Labda unadhani katika production yako, katika kazi ambayo ulifanya ya gospel, ni ipi ambayo ulikubali na ilikutangaza zaidi katika tasnia ya gospel?
Hapa tukiitaja Njoo Ufanyiwe Maombi ya Boni Mwaitege all over the world sasa imeshakuwa ni muziki mkubwa sana, lakini kuna kazi zingine kama za kina Bahati Bukuku ATAKUSHANGAZA, wakina Enoch Jonas Zunguka Zunguka. Ni kazi of course ni nyingi. Umeona kuna ile siku ya leo ya huyu Enoch Jonas na zingine nyingi. Hizo ni kazi ambazo zimenionyesha ama zimetambulisha kwamba nina uwezo wa namna gani, lakini wapo wasanii wengine ambao nimefanya nao, wakina Jennifer Mgendi, umeona wengi tu, na tunaendelea nao kufanya nao kazi.
Okay, ukimzungumzia Man WOTA ni producer ambaye anafanya zaidi katika muziki, zaidi anafanya kazi za gospel, anafanya zaidi kazi za muziki mingine.
Man WOTA ni producer ambaye anafanya mziki wote, siwezi kusema zaidi, inategemea mteja anayekuja. Kama wateja zaidi wanakuja wa namna gani, au pengine ndio wanaweza kutambulisha kwa haraka kwamba nafanya mziki fulani, lakini sijafungwa na aina fulani ya muziki. Mimi nafanya tu muziki. Kwa hiyo utapikiwa kile ambacho utakwenda kukitumia mwenyewe. Lakini kwa hivi watu, unajua muziki ambayo tunaifanya kwa mfano ya gospel, Huwa hatuna mfumo wa kutaja majina, hii produced by nani, ila kwa sasa hivi watu wameanza kutaja. Lakini hii miziki ya Bongo Flava wanategemea pia majina yetu, ndio maana unakuta akifanya analazimisha ngoja nikutaje, kwa sababu pia anaweza akapata support kwa kupitia brand ya jina.
Labda ukiwa kama producer ambaye unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, tuzungumzia gospel na muziki mwingine, labda changamoto kubwa unayokutana nayo ni ipi?
Changamoto nakutana nao kwenye muziki wa kizazi kipya ni wengi wanakuwa sio elewa katika muziki, kwa sababu ni watu wana kipaji, kuna vitu vingi hawaviwezi, inabidi wajifunze pale pale studio. Ukifanya na muziki wa gospel wanakuwa wana uwezo sana, kwanza wanapata training, na ukiangalia sisi wenyewe tumekuzwa kwenye misingi hiyo ya gospel, na ndio maana tunaweza kupiga hata vyombo. Kule kuna uwanja mpana sana wa kujifunza gospel, inakuwa kama chuo pia wakati mwingine.
Okay, sawa. Labda ni ngoma gani kali ya gospel ambayo unaikubali zaidi hapa Tanzania?
Yeah. Maisha haya yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Okay.
E bwana, huyu jamaa anaitwa Joel. Salute. I respect the song. Then kuna mwingine wa huyu jamaa nani? Good Luck Gosbet. Bonge ya ngoma hii ambayo imeshakuwa covered na watu wengi. I like the song.
Okay. Man WOTA, nimekuwa nikikusikia na pia hata mtazamaji amekuwa amekusikia katika baadhi ya nyimbo ukiimba vile vile na ukitupia labda vitikio vitu kama vile pale. Lakini katika gospel ushawahi kufanya kitu kama hicho?
Of course.
Nyimbo gani ushawahi kuimba gospel?
Hata na gospel nimeimba. Mimi niko kwenye kundi la Against Devil, na ndio muasisi wa Against Devil. Na uwanjani katika namna hiyo haumtambui kama Man WOTA, unamtambua kama John. Tumefanya gospel flavor na wakina Bashando, wakina Lungu la Yesu, wanajua. Kwa hiyo nafanya sana sana, nilibase sana kwenye hip hop gospel, na ndio waasisi wa hip hop gospel, yani kwa miaka hiyo toka tuko kule Amana Vijana Center kule wakina Pastor Abel nani, ni watu ambao wametutrain kule kwenye mambo ya muziki, na hatimaye tukajikita sana kwenye nani. Kuna vitu vingi utavifahamu sana kupitia Man WOTA once ukitaka kuvijua.
Okay.
Nimepitia vitu vingi na nafikiri nipo kwenye mikono sahihi sana, kwa sababu naamini katika huyu Mungu ambaye ametujalia hizi talent.
Na mpaka sasa bado unafanya hiyo kitu?
Nafanya, lakini kwa sababu najua majukumu yamekuwa mengi, nimeajiriwa na nimejiajiri kama kwa upande wa studio, lakini hivi vitu vipo na soon utasikia tu, ila kwa sasa hivi naweza nikawa sitoi nyingi za hip hop, zinaweza zikaja worship zile deep, kwa sababu nina sauti na energy sana, sauti kubwa yani. Yeah.
Labda nje na hizo na production, kitu kingine ambacho unafanya kwa sasa?
Mimi mtangazaji. Mimi ni mtangazaji ambaye nimeajiriwa upande huo, mtengeneza matangazo pia, mbali na kutengeneza hizi nyimbo, lakini mchoraji pia. Kwa mtu ambaye anataka apige michoro ya ajabu, utaniita kama Man WOTA, lakini upande wa kuchora, na pia na paint, fundi umeme kidogo. Kuna mambo mengi yani. Nafikiri wazazi kunipa jina la maji hawakukosea, kwa sababu nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja yani.
Okay, sawa.
Yes. Bwana asifiwe. Naitwa Man WOTA Man Maji, Combination Sounds. Unatazama Masanja Television. We support gospel and we do gospel. We trust in God. Love you.
Masanja Television. We do gospel.